Before niende hapo kwa sheriff, ulikuwa nasema something about MPs kujipatia sijui a new bill, kupitisha ile bill ya out of the eight bills that was restricting them.
Yeah. No, si ni something umenisomea hapo. Umesoma nini hapo?
It's a new post naona hapa ya news explain a new bill seeks to regulate public participation for new laws. Na post yenyewe inasema a new bill before the National Assembly seeks to create a binding standardized framework for public participation across all levels of government. The proposed law aims to make citizen engagement in policy formation and lawmaking more structured, consistent, and constitutionally aligned. Titled the Public Participation Bill 2025. The legislation is sponsored by MP Otiende Amollo and Samuel Chepkonga. Who Chepkonga anakuanga wapi? And was published on October 1st, 2025, as the main goal is to enhance, promote, and facilitate citizen involvement in governance in keeping with the constitutional provisions that require public participation. If enacted, the law will apply to all authorities responsible for carrying out public participation, covering any exercise related to policy formulation, legislation, and matters that require public input under existing laws. And the more tunakaa hivi, it seems like a joke, but at the end of the day, one, lazima the 2010 constitution that tulikuwa nayo, it had really good structures, like really good structures, and inakuwa dismantled piece by piece, ama inakuwa overridden piece by piece without people knowing.
Si ndio maana hizo zinaitwa bills. So ni ka clause fulani kanatolewa, kingine kanaongezwa.
Yes. So by the time you know it, hizo clause zinaongezwa zita override the freedom and the rights that people enjoyed as citizens.
True.
Juu mtatoa hii mweke hii, mtatoa hii mweke hii. There's a reason as to why, and before we, there's a reason as to why walieka law kama ya certain things touching power lazima ziende through referendum.
Referendum.
Before we know it, zitakuwa overridden.
You know, kitambo they used to touch power. Then huku ndani wanaweka vitu mingi.
Yes.
So mnachanganyikiwa na kama saa chungwa na ndizi. Okay, I was a bit young but siwezi kumbuka the structure yenyewe na mbona ilikataliwa. But kuna zile vitu nakumbuka, sijui ni nani, ni wewe tulikuwa tunaona naye video fulani ama sikumbuki. Then this guy Ng'ang'a, anaitwa Ng'ang'a Muigai.
The young guy mwenye anaexplain wase kuhusu bills na constitution.
So anauliza msee inasema aje, hii kitu inamaanisha nini? Then the guy ako like, mimi baba alinisomea akasema hivi. That's why that guy anasema wasome constitution ambayo hata mimi mwenyewe sijasoma. Kitambo people used to be read the constitution.
Mtasema huyu nani akisoma tuko sawa.
Mnasomewa na hivyo ndio umati iko hadi saa hii.
Eh.
So mkisomewa, wao wana touch zile parts ambazo wanajua zitawafanya mpate goosebumps, acha nitumie hiyo jina.
Eh.
But kuna zingine hidden huko ndani
Excuse me.
mob sana. Unaona? Vitu mob sana ziko huko ndani, sasa mnachanganywa. Haya, tuachane na, so it came to 2010 ikachange. So the referendum that was done, it was for a new constitution. A new constitution ambayo nilikwambia inaguza power, mambo ya magavana, mambo ya nini, mambo ya majimbo, which is the counties and hizo vitu zote, devolution.
Yes.
So it like changed the whole constitution. But again, it was an amendment. So waliongezea tu vitu juu.
Something, yeah.
Yeah. But sasa zilikuwa vitu mingi sana, so we had a constitution, mkaenda referendum, ikapitishwa. 2018 kumekuwa na amendments kadhaa. Kuna zile amendments ambazo public hata hawajuagi. Juu sasa kama mnasomewa hawajuagi by the way.
Yes.
Hata wacha ni vile sasa seme saa hii wasi wana concentrate sana na mambo ya gava, juu Maandamano nini, as in wase wako on toes. There are so many amendments zinakuwa zimeduiwa kwa hiyo constitution, hatujui juu each and every time kama technology saa hii, mambo ya cybercrime na nini na nini, tuna kam tukiona vitu mpya mpya, challenges mpya mpya. So kuna amendments zinaenda zinaduiwa. Kama China sahii unaona ime regulate kuongelelea some sensitive topics, law, economics.
Medicine, Yeah, economics, yeah.
Unaona?
Unless you have a degree and you are certified to talk about them.
Yeah. So venye tu mnaendelea juu sahii kuna AI, kuna anaweza ingia mahali nisome kitu ni misquote ama ni misunderstand, nikuje nidanganye mtu. So I think wao ndio maana wameregulate nini vitu kaa hizo. Now ndio nisiende sana nikuje kwa point yako. By the way, mimi nikiona mahali kapost ati there, wase there is a certain bill ma MPs wanapitisha chini ya maji, but then mi sishtuki. Mi the Kenyan MPs, mi hata nimeachana na wao, bro. They can do anything. So inaweza kuwa ni propaganda ama ikuwe ni ukweli, ni kitu iko.
No, si propaganda, it's here. It's here, ndio hii nilikuwa naiangalia.
So it's something that is there.
Yeah, the Public Participation Bill of 2025. So
Na sasa wataipitisha bila public participation, eh?
hata tukiwa tu hapa nikiangalia mbio mbio vile ulikuwa unanipatia hiyo story, nimeona kama iko part 1, part 2, part 3, part 4 mpaka part 5. Those are the things. So basically inataka ku wanasema the bill gives effect to the constitutional principle of participation to the people enshrined in Article 1, 10, 35, 69, 118, 174, 184, 196, 201 and 232 of the Constitution. I think zote zinaongea kuhusu public participation and how to exercise it.
Yeah, because the power lies in the people. So ukiwanyang'anya power, so
So yenye hata imenishtua hapa ni number 5, whereby inasema the bill contains miscellaneous provision which provides for certain information not to be disclosed, generally penalty and transitional provisions. So penalty provisions should not be disclosed for public participation. Juu wanaogopa tukisema hii kitu italeta 20 itakupatia 20 million fine in a bill, public hawafai kuelezwa kuhusu hiyo kitu, ama they should not be allowed to have an input on that. So if we decide ukiongea vibaya on the Cyber Crimes Act to change from 20 million tupeleke 100 million,
Isikuwe disclosed.
Hiyo part ya 100 million ama duration ya penalty isikuwe disclosed.
Bro, the people who came up with the 2010 constitution walikuwa wanoma. But again, ni juu ya disagreement. Unaona? Sometimes vita inakujaga inaleta vitu poa. Kama for example, mimi na tukipigana, bro, tutaishi na amani sana, tutaheshimiana. Una understand? Okay, vita si poa. Na you can see what is happening in Tanzania. Na hiyo si vita. Hiyo si vita, bro. 207 ilikuwa ni noma. But what came after that, it was a very peaceful Kenya. Kenya poa sana. Good constitution nini, na tukaishi fiti sana. Unaona? Freedom of speech, expression, freedom ya media, unaona? So I don't understand mbona watu wanataka kuturudisha Misri. Juu constitution yenyewe ikisema the power lies the, ama ndio juzi ndio waliona power ya people sasa venye inakaa.
It's called, I think, in Kenya tumezoea living in a world whereby everything is on paper. For the first time, everybody in government has witnessed Kenyans knowing more than they thought they knew. Case in point, wase wako wanajua public participation ya nini until finance bill ikakuja 2024. Boom. Actually, public participation is what led to the Gen Z uprise.
In fact, mi hata sijaipatana na public participation. Wewe ushaulizwa hiyo swali?
Wale wase walikuwa wanaenda ku public participate ndio walikuja wakasema, "Hey guys, I think ni kubaya hapa. Hebu someni hii, kuna hii," na then sasa ndo wase wako like, "What? Ati nini inaendelea nini na nini? Kwanza isisonge mahali mpaka tu participate." And remember, they even moved it sasa ikapewa hadi MPs. No, MPs huwa wanapatiwa that chance. Ni wao hold public participations.
So MPs hadi wakaextend your time na court, go participate with people. Sasa ndio kikaumana zaidi. No unga, sijui mchele, sijui nini mnagusa, hey, pads.
Diaper.
Kikate. The nation erupted into chaos. So saizi wanataka ile design ya tunakuja tunawambia, by the way, hii law iko supposed kusaidia wale watu wanakuwa cyber bullied.
Wanataka sasa waanze kutusomea tena. Okay.
Ile sisi tunawashow ni mzuri for you, tusikizeni sisi.
Sijali hata BBI ndio ilikuwa ya mwisho kusomewa.
Exactly.
Na shida ya kusomewa inakuwaga nani ako na nguvu ya mdomo mingi.
So, nani ako na the sweet mouth ya kuwa convince?
Okay, sweet mouth pia nani ako na crowd, eh? Ati nikiambia watu kama 10 watasambaza hiyo nini.
In short ni clout. Ni nani ako na clout ya kusukuma hii kitu?
Yeah. So kusomewa ya mwisho ilikuwa BBI. Juu by the way tungekaa chini tujisomee BBI. BBI was a very good thing. It was a very good thing. But sasa si unajionea kusomewa, mambo ya kusomewa. So hiyo ya public participation sijui, but mimi so far walai mi sina nini, sina imani na our MPs. Na ukisikiza huyu jamaa anaitwa Ng'ang'a, huyo jamaa by the way, okay, kuna vitu zingine anasema niko like yeah. Ni wewe tulikuwa tuna discuss story ya mahali elimu, MP elimu yake imefika wapi, ya?
Yes.
And those are the guys ambao wanakaa chini wana derive laws ama bills ambazo zikipasiwa zinakuwa laws. You understand? I have no problem with na penye mtu amefikisha masomo because trust you me, kupata A na kizungu mzuri ama B na kizungu poa haimaanishi wewe ni mwerevu.
Mwerevu, yes.
Unaona? Kuna wase werevu, kuna wase wanakaa chini wana reason, tuna reason ni aje, let us set some laws because each and every community inaishi iko na laws zake. That's why universal kuua ni mbaya.
Yes.
Unaona? Haihitaji ati ukuwe na PhD ndio kuua ikuwe mbaya. You know, it's just a humanity. Wewe si wewe mwenyewe umeumba hii uhai. Utaua aje? Na ukiua unaweza mrudisha So ni common sense. Wacha tuziite common sense. Ni zile rules ambazo tunasemaga si written but ziko tu. They are humanity rules.
Na zingine I think hata zimekuwa borrowed from religion, zikakuwa assumpted ama zikakuwa assimilated into law sasa of a country, because you cannot use a religion principle as a law.
Okay, kuna countries hutumia Sharia law.
But so you see, it's a law. They take the Quran, the biblical version of it, translate it now to law directly, direct translation, like don't kill, don't kill, don't steal, don't steal.
Yeah. Yeah. Yes.
Yeah, you see.
But you see, before religion there was people living.
Yes, true, true,
Before Christianity people were living.
true.
Unaona? China si wako na law zao. Those guys kwanza watakagi mambo ya dini.
True,
Wewe kama ni Mkristiano enda ombea kwenu.
true.
Kitoka hapo nje mambo ya crusade na speaker.
Chana nayo.
Mambo ya Allahu Akbar na huko kipaza sauti. Hiyo usipigie watu kelele. They have their laws.
Yeah.
So each and every community, there is a way they live. Those are laws. Now, those laws, you have some representatives ambao wanachongaga hizo laws.
True.
Unaona, ni vile sahi tuko modern world. So hawa watu wenye wanachongea hizo laws ni MPs. But now my biggest problem with these MPs wenye tuko nao ni moja. Someone is saying we should adopt what China is doing, regulating mambo ya kuongea sensitive topics kama economics, blah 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 blah. Tuchukue, tu copy paste, tuweke hivyo Kenya.
Huyo alikuwa nani? Senator Cherargei ama alikuwa nani?
Sijui bro.
Okay, endelea, endelea tu. Sorry.
Sijui. Sina noma na hiyo. But you see ile kitu mi hufanya nione Afrika tuko na hizi mashida zenye tuko nazo ni juu ya ile yenye mi huita kuuma ugali kubwa kuliko yenye unaweza meza.
Mazee, of all the problems zenye mko nazo bro, umeona ile uende ukalishe haga kwa bunge, na usisahau after hapo watatoka na inaitwa sitting allowance.
Sitting allowance.
Uende yani ukam na bill ati ya mtu asiende
By the way,
kunini, asiende kuandamana karibu na parliament sijui 100 meters.
100 meters.
Si kwanza mjue wanaandamana kwa nini, and then you make a law for that ama you pass a bill for that.
Kwa nini?
You understand? So oh, sawa, unataka kufinya hii mambo ya cybercrime na mambo ya internet juu Gen Z wanabonga. Ni poa. Tukikaa chini tuangalie both sides. Enye those guys wanabonga. But Kenya wanabonga.
But why mbona wanabonga?
Exactly. Mbona wanabonga? So mbona unataka kuwanyima hiyo freedom ya kubonga? Si ujue kwanza wanabonga kwa nini? Hawakuwa wanabonga before. Kama hakukuwa na Gen Z before Gen Z. Okay, hawakuwa wanaitwa Gen Z. Hakukuwa na young people before these young people ambao wako current. Si Babu Owino alikuwa young people juzi, alikuwa young person juzi. Although hajamaliza kuwa young, I think ako 35 eh.
Babu Owino hajagonga 40?
I thought so. Amegonga, si uangalie.
Okay, uta search tu. So
I thought pia mimi amegonga 40.
kwa hiyo process yote, someone nimepata tweet from someone called Julian Samboko. Ameuliza, "Have you read the Public Participation Bill 2024 and considered what it could mean for public participation going forward? Solicitor General Shadrack Mose provides an update of the status of the bill. On September 5th, 2024, his office formally received the Public Participation Bill 2024 from the Clerk of the National Assembly. The bill is currently before the Senate Standing Committee on Justice, Legal Affairs and Human Rights for consideration and concurrence with the National Assembly. The Office of the Solicitor General to undertake a comprehensive assessment of the Public Participation Bill, landscape of the country, and engage stakeholders based on the feedback provided from the stakeholders in the Office of the Solicitor General. And they will then update the Public Participation Bill 2024 and make it available for review by the public. The recent landmark court and determinations which have nullified legislation on account of public participation have provided invaluable insights on the required regulatory framework for the public participation. And this is what the guy had to say.
The development of a comprehensive legislative framework for public participation. In the recent past, we have seen several landmark court decisions that have defined not only the procedural elements of public participation, but also the qualitative aspects of public engagement. These decisions have provided us with invaluable insights into how public participation should be incorporated into our legislative framework. On 5th of September 2024, my office formally received the Public Participation Bill from the Clerk of the National Assembly and assumed the responsibility of advancing the bill to its next stages. The bill aims to create a legislative framework for public participation that ensures enhanced inclusivity, transparent procedures, robust feedback mechanisms, and strengthened accountability. Ladies and gentlemen, in the year 2013, the Office of the Attorney General and Department of Justice prepared a concept paper on the development of a policy on public participation, which was subjected to the stakeholder review in 2014. The policy underwent extensive stakeholder consultation with both state and non-state actors. The policy was approved by Cabinet on 16 May 2023 and assigned sessional paper number 3 of 2023 on 9th of June 2023. It was forwarded to the National Assembly on 22nd April 2024 and is currently before the Senate Standing Committee on Justice, Legal Affairs and Human Rights and the National Assembly Justice and the Legal Affairs Committee for consideration.
As we embark on this journey, we recognize that this process is not merely about drafting a bill, but it's also about developing a framework that is well-informed, is robust, is practical, and is responsive. I want to assure you that my office is committed to a consultative approach, and we hope to gain from your wealth of experience, knowledge, and perspectives as we undertake this important process. In the coming days, my office will undertake a comprehensive assessment of public participation landscape in Kenya. We will review existing practices and mechanisms with a view to identify gaps and opportunities for improvement. This phase will involve consultations with stakeholders across various sectors. Based on the feedback we receive, my office will proceed to revise the Public Participation Bill 2024 to ensure that it is constitutionally sound and reflects the highest standards of best practice. In keeping with the spirit of this process, the revised bill would be made available for public review as and when it has been finalized.
For publicly.
That now calls for the question uliuliza. Does it mean that public participation will have to undergo public participation for it to be publicly participatory?
Hebu imagine sasa scenario kama, I think hata ndio maana ni ana huko 2024 juu sasa ikakuwa pending kidogo baada ya public participation ilileta shida ya public participation.
Yes.
So that is a lot of public participating bringing so many problems about public participation.
Participate. Yes.
Yani, I
I feel one, public participation is an excellent channel for wananchi kujua chenye inaendelea.
yeah.
But regulating, if because inaonekana iko on the review process, ndio? Because I always know you present something to the parliament, the speaker of the house. Speaker of the house anaangalia ina fall under which category, and then anaipeana to the committee responsible for that category, ndio? Kama ni mambo na public affairs ni nini, there's a committee for that. Security mambo, committee ya hiyo. The committee reviews, asks questions, like kuna hiyo back and forth. Hii inasema nini, mbona iko hivi, hii si kwa constitution, mbona hii iko hivi, una get? Kama umemisquote kitu kwa constitution unakuwa corrected. And then after hapo it goes to the next stakeholder, ama inapeanwa kwa the relevant stakeholders pia. So in this case, if it involves the public, there is the Solicitor General. Mwenye sasa pia na yeye ataenda aangalie based on public interest. Hii kitu iko aje, does it need any kind of reforms, iko tu sawa vile iko kwa constitution, or you get. If all these bodies agree to it, now it's tabled in parliament. Everyone has asked their questions, vitu zimekuwa changed, now the bill is updated accordingly. As a parliamentarians wanaletewa debate. Wakiletewa, now parliamentarians, during hii process yote, before they start debating it, it's usually given to the people, ama during the debate. So as a parliamentarian, how will you know that this thing ina affect watu wangu wa Turkana? So watu wangu wa Turkana watakuja wakwambie, hey, by the way, hapa tufeel ni poa, itatuaffectia mang'ombe, itatuaffectia activities zetu za daily bread. Let's move forward. So Kajiado na walete mambo yao, mse wa Western mambo yake, Nyanza hivyo hivyo. Zikuwe table pamoja. Huyu MP atetee kesi yake, huyu atetee kesi yake, you convince the house, the house is convinced, you move forward. But again, vile umesema, MPs wetu ni mang'ombe wengi wao.
Sasa sahi hata sidhani ni ng'ombe.
MPs wetu ni wajinga sana.
Sahi ni kulambishwa. You know for a bill, unajua bill ikikam kuna ule mtu ambaye ameisponsor.
Yes.
Unaona? Ama watu wawili wamekaa wakasema ni aje. Unaona ile group discussion alafu mnatuma mtu.
Yes. Ende. Nani ata present?
Wewe ndiye mwalimu mnakuaga poa. Hiyo design. So there must be some people ambao walikaa chini wakakuwa concerns za certain way ama things zinafanyika in the country ama county ama somewhere.
Yes.
So mkienda mraise hiyo concern, Mkienda mraise hiyo concern, sasa inakaliwa chini maybe na hiyo committee venye unasema.
Yes.
So I don't know the nini venye zinafuatanaga.
Ukisikiza, shout out to wase wa Iko Nini, ukisikiza episode yao na Gloria Orwoba, ndio nilisikiza vizuri. Now the part 2 yenye alikuja akachoma nyumba na kila kitu ndani. Alipeana breakdown ya how a bill inakuja kwa house and what type of bill inatokanga Senate na gani inatoka main parliament.
Kwa
Na anasema main parliament, the issue national government, national parliament huwa ina issue the green paper bill for debate.
national parliament.
The Senate bill ikioriginate from Senate, because ili kuwe law lazima itapitia the national parliament.
The national parliament. Bunge la taifa.
Yes, so itatoka ikiwa in blue paper, blue, so that you know hii bill originality yake ama origin yake imekuja.
Imetoka ile nyumba na hii imetoka kwa hii nyumba.
Yes. So that's the main reason of the colors. So wase wengi walikuwa na debate, oh, mbona senators hawaparticipate kwa hii bill yenye ilipitishwa nane? But see, out of all those eight bills, senators walijitolea wakasema, we did not participate because one, tuliambiwa kwa hizo bill zote nothing touches on the county government. Si wao kazi yao ni kuoversee county governments. But you see, the lands bill ina touch county government. County government, I think, apart from the national government, they are the other second largest owners of land apart from the main government.
Yeah, okay, hatutawaita owners.
Okay, acha tuse custodians.
But yeah, kuna custodians juu kuna land za county.
Yes,
Na kama mtaki mahali kujengwa, ndio maana watu sijui wa Jogoo ndo wanagoma.
exactly. So you see, walikuwa misled, wakaambiwa kuna kitu inawahusu hapa, so hatutawaletea kitu mdebate.
Acha iende ikuenda.
So tutapitisha kwetu. Hapo ndio pia waliji fuck up vile ulikuwa unasema, walipeana their powers to a committee that they will no longer be able to control. So that is the same thing that ina happen saizi. If MP watakuwa like, hii kitu haiguzi county, tunasonga nayo. You see, now senators watakuwa wanapigwa vita yenye haiwahusu.
Yeah, but hiyo vita wanapigwa ni juu pia watu hawajuagi roles za hizo nyumba mbili.
Exactly. Now you see, due to public participation, wasee kuongea, like personally I never knew there's a blue paper for a bill and a green paper for a bill and which one represents what.
Mimi hata sijaiona bill, naona vitu zimeandikwa tu.
So kuna a white paper ni hasa ile yenye president anaenda kuassent.
Sijui sema mimi naona zile vitu zimeandikwa. Mimi sasa hata sijaiona colors. Hata heri wewe.
So kuna kama hii ya green yenye nilikuwa nakushow, na sasa kuna za Senate za blue badala ya green. So you see, out of hii process yote, Wakenya never knew anything. MP angekuja waambia, by the way, hata MPs walikuwa wanasema kweli, hawako wanasema. Bro, ever since you were born, ocha, eh? Umewahi kaa chini ukasikia shosho yako, anko zako ameenda public participation?
Bro, mi mwenyewe sijai na niko tao. Hata sijui inakuaga side gani.
Now just imagine kitu kama hiyo inapitishwa na anko yako tu ametulia, anti yako ametulia, shosho ametulia, nani ametulia, boma mzima imetulia.
You see?
Nobody knows until unaenda kuuza ng'ombe ndio inakuhit. Hey, kumbe kuna sheria inasema kabla niuze ng'ombe niambie chief. Bro, unafungwa hivyo. Waire alienda wapi? Alienda kuuza ng'ombe.
Kufungwa ni kubwa.
Alienda kuuza ng'ombe.
So vitu zingine ni civil.
Unajua most of the time inakuanga, most of these laws, by the way, before civil, hiyo process yote, juu civil inakuanga ile judge ako like, sasa mbona tuanze kufuatilia law na hii mnaweza ongea? And then either small claims court ama nini na nini.
No, no, before jaji. Kesi ambayo ni civil, ni civil, hata haifai kufika huko.
Civil. Yes.
So mkiona jaji akisema hii ni kesi gani mnaniletea, ni haifai kumfikia.
Exactly.
Sasa hizo ni kesi za chini.
But now you see, if imepitishwa in parliament ikasemekana, most of the laws have a penalty if you don't follow them. Si ndio? Itakuwa either monetary ama prison ama both ama community work.
Community service.
Si ndio? So for you unashangaa mbona Waire alifungwa na ni ng'ombe tu, na ni ng'ombe yake. Sijui kabla sijui ubreed ng'ombe yako na ya jirani.
Unafungiwa ng'ombe yako.
Kabla ubreed ng'ombe yako na ng'ombe ingine, sijui lazima vet assess, sijui nani akuje. Bro, unakuja
Ama uende uzike tu mtu juu amekufa.
karao anakuja anakushika anakuuliza, iko wapi hii license ya vet ya kuonyeshana litik ng'ombe yako inaweza kuwa artificially inseminated ama you can have natural breeding.
You know there is a certain piece of land hufai kuzika mtu.
Hebu nichanue, tuendelee.
Ya hufai kuzika mtu kwa ploti. That's why unaonaga watu sana sana wanazikwa ocha.
Ushago. So siwezi nunua ka 50 by 100 nijenge nyumba na niseme nikikufa ni hapa next to parking yangu hapa.
Z Z.
So you see
I think ndio maana tao kuna nini.
graveyards hizi akina Lang'ata and the rest. But you see kuna wasee hawajui hiyo.
Yeah, so na ni deadly na we. You see mbona kunakuwa na process ya mtu akikufa, sijui chief anajulishwa, mazishi ni wapi, kwa mambo ya madeath permit, hizo mavitu zote.
Na kama mjui kwao public.
Yeah, kuna reasons. Now we okay, sitaki kuingilia hii story lakini sawa. Oh, wana declare, hawako declared dead au ni missing. Kwa niongelelea hii story yenye inaendelea TZ.
But now,
Mamili zinahepeshwa. You know they won't be declared dead. Hamna evidence.
yes, exactly. Yeah, this is just a missing person.
That's the missing person. That's another case.
Yes.
Gavajo.
So in certain cases, me I feel like zitakuwa taken out of context sana.
Sawa.
Juu, another thing, one thing that touches hata watu wenye wakwangi aware of chenye ina happen kwa government and laws is the new bill. There's a new bill pia ile ulisikia inadebatiwa ya religious organization policy.
Oh.
Inaitwa ilikuwa actually an order issued by the Executive Office of the President and Executive Office of the President of the Prime Cabinet Secretary and Ministry of Foreign Affairs and Diaspora Affairs. State Department of National Government Coordination, public notice. Call for public participation on the draft of the Religious Organization Policy 2024 and the draft of the Religious Organization Bill 2024. Inasema the Presidential Task Force on the Review of the Legal and Regulatory Framework Governing Religious Organizations in Kenya, the task force in quote, was constituted via Kenya Gazette Notice number 566 5661 of 5th of May 2023 and 6091 of on 11th of May 2023. The task force represents the report of His Excellency the President on the 30th of July 2024 and as part of its term of reference developed and recommended A, the draft of the Religious Organization Policy 2024 and the draft of the Religious Organization Bill 2024. So tukiskip hii process yote, the bill iko hivi: public participation alert. Objective yake ni hiyo public participation. Alafu kuna a gazette that ilikuwa published by the People's Daily. So inasema sorry, Kenya, it's time to regulate and tax our churches. That is the headline from the People's Daily. And in quotes, let me just look for a phrase hapa karibu. So the regulation is aimed at regulating religious institutions in Kenya in a step to the right direction. Protecting public safety remains very important at times when the Shakahola massacre highlighted the danger of unchecked religious extremism. To that extent makes sense, sindio? Regulating, because if we misinform you and then mwende mfanye mambo yenu,
Nde mjinyonge na mfast.
the same person mwenye aliwaambia first, there's a report released by, I think it was prisons, walisema huyu jamaa alikuwa aitwa nani?
Kwa nakunywa soda kwa cell.
Huyu prophet alikuwa aitwa nani?
Ti prophet. Si prophet wewe.
Pastor.
Wa Shakahola. Si prophet. Naitwa Mackenzie.
Pastor Mackenzie. Alibreak, walikuwa wameamua we are fasting. Sisi tukuli huku.
Alikuwa anajisunda.
Bro, alibreak the second day, alibreak the fasting. Aliona mimi sitaenda. Na wenzake wakaendelea kufast. So that makes sense if you regulate that field your directions, ndio? I've always been pro taxing churches. I've always been pro that. Bro, a church like CITAM makes billions. And then people hide behind that. Oh, tumenunua shule. Hii shule pastor atakuwa na Iran, but ni ya kanisa. Every income ikikuja, pastor anasema, unajua kanisa niliwafanyia service, they decided kuninunulia V8 Lexus LX 600. They decided kuninunulia nyumba, and after kuninunulia nyumba, haikuwa under their name, they transfer the ownership to. So you see, that's a very narrow ama very blurry tax area whereby as a KRA agent you cannot tax a gift.
Hata si kutax gift peke yake, ujue churches are not taxed.
Yes, that's the matter. Hata wakiamua kutax, they need to have a regulation that iko very clear. You see the way inakuanga as a public officer and you are given a gift ukihold an office, that gift is a national gift. It's a national property. If the president akikuja sahi apatiwe ile Rolls Royce alipewa, hiyo Rolls Royce akipewa, it's private, it's public property, not his own private property. Yes, you're not supposed to leave that seat because you're using your power to gain wealth and to gain favors.
That one. So ukigiftiwa ng'ombe ni za serikali.
It's supposed to be a government thing. Sasa the problem is in Kenya we don't enforce it for such people. Unaget? Case in point, when Trump alikuwa anakuwa gifted the Boeing flight na Saudi, si ndio? Vile alikuwa anamgift that plane, it's known. Akitoka hiyo office, that flight, hizo gifts zote, yes, it's property of the United States government.
Inafaa ibaki White House.
In Kenya, the same thing. If you gift an MP, sasa sijui wanafanyanga nini hizo vitu juu sijasikia MP ametoka kwa sita akasema, nilipatiwa hii shamba nikiwa MP kwa sababu ya kazi mzuri nilifanya. It's supposed to go straight to the government. It's not supposed to be his property. Because that's what watu wanafanyanga. Mi najua niko na I'm a billionaire na run factories because I don't want you to ukwe tough na vitu na import through the port, nakuja na kupatia Rolls Royce ya $1 million. Unabambika. Una call mse wako wa Kenya Ports Authority, CEO, MD, whoever it is. Hey, kampuni fulani ina import vitu, just check for quality on the first container, the rest make sure zinaingia.
Okay.
So it's a way of not making sure that you're not blinded by gifts. Hizo vitu zote, you feel like I can amass wealth na niache watu wa get things done their way. But in Kenya, that's how things happen.
But don't you think hizi bills zote za church na nini na nini, zote zinakuja tu zina fall under corruption.
Exactly.
You see,
I've never heard of a bill that speaks inasema if you are found to be liable ama uko accused of corruption, you lose your seat.
ya corruption, yeah. So if they can be doing bills like that, mi naweza kaa chini niwasikize. Otherwise mimi hizi bill zao zote mi kwangu they just don't make sense.
They can't. But that's the, they can't.
It's the problem is we have to live a day by day. So wakileta hii bill kwanza tunapambana nao, watu wanaingia streets.
Lazima kwanza mkae chini Exactly.
Wakileta hii mnapambana kwanza na hii. Wakileta ya Passaris na 100 meters kwanza mnatishia Passaris kidogo. Yani you live yani day by day.
But that's not how we're supposed to live life in the society we tuko.
Exactly.
So, one, if we have a bill that talks about corruption and comes to law, we are good. But now you see, they will not touch, they will touch everything else that limits them apart from that favors them apart from the things that limit them.
Corruption itself.
Una get? And that is why a constitution ikiwa passed in the US, that's why kuna First Amendment, Second Amendment, Third Amendment. I think inakuanga so many amendments. But unakutanga the first 10 amendments zilikuwa very critical. Expression iko hapo. Defend iko hapo. Like kuna so many live, zote ziko hapo, so that by the time unakuja kulearn about the 50th amendment, you know the 10 amendment, the first 10 amendments will cover most of the things that zina affect wananchi.
Sasa sio ndio ile kitu nilikuwa nakwambia, mnauma ugali kubwa kuliko nini?
Yes.
Kuliko venye mnaweza meza, because for them wafike hapo penye wako. Walipitia tu hizi mashida za corruption za nini, walipitia tu.
Ilikuwa wao kwanza walikuwa na civil war.
Kwanza zao zilikuwa deadly. So sisi Kenya tunadu ni kurukaruka tu.
Yes.
Unaona?
Yes.
Ni kurukaruka tu. Like if you look at what is happening in Tanzania right now, yeah, inaenda kuwa deadly. Inaenda kuwa deadly. Juu hata watu wenyewe, wacha wale watu kadhaa, Africa, hata si Africa pekee. In fact, the world inaishi hivi. Those who have information pale juu hawezi taka wasiokuwa na information hapa chini.
True.
But because hizi vitu mob tuliachiwa na mzungu, na kwao walikuwa shafika huko kwa formalities, Walikuwa that civilized na sheria ilikuwa ishapitishwa. That's why unaona country mob za Africa zinarudigi nyuma.
Oh, yeah.
Prezo anaingia, ana extend term. Unaona? Kwani mwenye alikuwa ameweka 5 year term alikuwa mtu mpumbavu? Hakuwa. But sasa yeye jua.
I personally, I always feel, sorry to cut off kidogo. I always feel like we need to have also public participation after midterm ya president.
Sasa hiyo
See for the sake of election, but sasa you see midterm elections, but just public participation.
tuko mbali sana.
Ulituambia 6 months stadium in water itakuwa imemalizika. Where is it?
You see, sasa unaona hizi baby steps zenye sahi kama sisi wa Kenya tunapiga. Those are the baby steps ambazo zinapigwa pole pole tu.
Yes.
Like mi nasema, you see, the Gen Zs might not achieve anything in this term.
No, they have achieved a lot, by the way.
Ndio nasema they might not achieve anything wase wakiona, wakiangalia.
Oh, yes.
But let me tell you, when it comes to the next elections, afu bahati mbaya mazee baba akaondoka. Bahati tu mbaya, bro. Sahi hakuna ati suti na ile side ingine, because ODM is known to be always the other side. You see, there is the government and the other side.
Yes. The opposition.
The government inakuwaga ni suti. Ile side ingine nayo inakuwaga baba amese.
Umesema.
So mazee, we are in a very, sijui hiyo place tunaweza itaje. Sahii hakuna suti na hakuna baba amese.
Ni nyinyi mjiamulie.
Na bro, hakuna kukuja kuambia watu ati sijui nini nini nini.
Tunaenda hivi, ni watu wanakuambia sasa, sisi ndio tumesema.
Ni watu wanakupanga.
Yes.
So they have achieved a lot come 2027. I think that's why wase wanajaribu kumess na hizi bills for the remaining term.
Yes. Yes. They only have a year.
Wa mess up nazo kabisa.
Yeah, they only have a year to mess up with them.
But sasa after ume mess up nayo na amekwambia utarudi. Because again, oh, public participation. Mkimess na public participation, nilikwambia anything that touches power inaendaga referendum.
Power, public referendum, yes.
Now ina make sense.
Yes.
Because if you touch public participation and the people's power, now you can extend your terms
Yes. You can actually touch anything that touches public participation.
and power.
Yes.
Oh, sasa nimeanza kushikanisha.
That is why of every other thing, if they're going to touch public participation, it should be wapeane duration and a way of people announcing public participation, not just the Kenya Gazette. Because if they put it in Kenyan Gazette, only people in urban areas get access to Kenyan Gazette.
As tuko na hizi gazeti zingine zitaandikwa.
That no, they need kukuwa na a way ya kucommunicate that itafika hadi ushago, una get.
Standard kwanza haiwezi kosa kutuandikia. But the point is, hamtaki kucommunicatiwa. Hatutaki kuwa show. Sasa mbona tuwa show?
So that's the other thing. So nasema the only time Kenyans should allow or should be happy that public participation imeguzwa is if they are streamlining to make sure that apart from Kenyan Gazette, tumeongezea njaro zingine noma noma huku nje za ku participate.
Bro, we don't want you to know. Now, why should we give you other channels of knowing?
And that is why I feel like this should be a no-go zone, basi.
Okay,
You should not touch people's power.
yesterday I was talking to you na kushoniaje. Sai kupumzika tena ni Valentine. Kaza, kaza mshipi, bro. After tumemalizana na Tanzania, and you know we meddle, inaitwa kumeddle. We meddle in so many businesses as Kenyans.
Medal. Yeah. Yeah.
Sasa tuko Tanzania. Kutoka hapo nilikwambia tunaingia, hata tutasahau mambo ya jamhuri.
Kwa ndugu yetu. True.
Kutoka hapo tunaingia Christmas tukiwa tumerukisha mwaka. After hapo 2 weeks later watu wamekimbizwa na school fees, alafu kidogo kidogo, sevo tuko Uganda, elections zinafanyika.
Uganda.
Bro, tunaenda kupumzika tena Feb. So hizi vitu zote zikijaribu zituchanganye, kutakuwa kumepitishwa bills mingi.
Mingi sana, eh. And that is why I'm always happy with
Because me bro, mi hata hiyo bill unaniambia mi sikuwa najua.
public participation bill.
Me, I have no idea. At least nilikuwa nimeona ya church mahali tu nikiperuse hivi.
Yes. Eh.
But hiyo public party na unasikia ni ya 2024. Mimi sikuwa najua.
Sahii iko parliament inakuwa debated, wamerudi from recess if I'm not wrong.
Hao nao kwani wanaishigi recess?
Walikuwa wameenda recess.
Ndio amerudi.
So as Kenyans, wazee tukue macho. Haya tuseme tukue macho. Yeah, mi hata sasa bro, sasa nimekubali kubuy constitution, sasa nisome.
So there's someone anajaribu kuisummarize, anasema the 2025 bill waters down key safeguards from the 2024 version. Number two, no 21-day minimum for public comments. Just reasonable time. Hiyo ndio imewekwa. Hawajaweka time frame, ni reasonable time. And you know reasonable time can be like tuko almost kupitisha budget, si mnaweza ifanya na one day.
Bro, CMPs waliingia waka debate sijui first reading na sesi ni kama ile nini ya Gachagua.
Yeah, that's it. Yes, exactly.
Bro, kuna vitu zingine very serious. Unaimpeachaje DP within siku?
Exactly. Alafu no requirement to publish full proposal plus public submissions, only final outcomes.
We.
Office of the Registrar of Public Participation to be scrapped.
Hmm?
Yes.
Office of the
Registrar of Public Participation to be scrapped.
Okay.
No compliance certificate once participation is done. You know, a compliance certificate is to make sure that you have checked everything in public participation. Number of people attended, days, channels used, and so on. So there's no certificate on.
So huo ni msichana summarize, anajiita aje huyo?
Yes, Stephen Mutoro. From the structured oversight to vague discretion. Public input now depends on goodwill, not guarantees.
God damn it. Mtoto mpumbavu huyu.
And this is what people must know. Hata wajaribu kuifichaji. Do you know there are Kenyans right now wenye wanashindanga kwa website ya parliament scouting for bills? Hiyo ndo kazi yao main.
Yeah, that's the best thing saina Gen Zs.
Yes.
Watu kitambo including me bro, mi mambo ya kusoma sikuwa na like. Sikuwa na like. Alafu the best thing about Kenya ni ati hizo vitu zote ziko public, public, ziko public, yeah?
Yes.
The problem is, there are people who are called the civic,
The civil society.
it's civil society who educate the society about civic education. Na wanalipagwa sasa, sijui wanafanya kazi gani.
See, they're supposed to be part of the committee.
They are the people who are supposed to be informing people about these things.
Yes.
You know, ni kama ile saying inasemaga ukitaka kufichia Mwafrika kitu na si Mwafrika Mwafrika like African,
Yeah.
umfichie kwa kitabu. So that's what they do.
Yes.
They put these things in public websites and blah blah blah, Kenyan gazettes. But nani wanasoma? So nani wanaambiaga watu ni aje hizi vitu mnatafuta zimewekwa mahali fulani? For example, kuna Kenyan Constitution yote iko online, but sasa kama mimi nataka kitabu, so nafaa kuitoa wapi? So unaambiwa uko na constitution ambayo inasema the power ina lie na people, but hiyo constitution yenyewe wewe hujaisoma, hata hujaiona, hujui utaitoa wapi na uambiwe utaitoa wapi.
Yes.
That's why mimi ni pro hii mambo ya education system kutolewa religious education. Tunaisoma kutoka class 1 mpaka form 4 bro. Mi kwanza nilidrop vibaya sana form 2. Hakuna venye ndasoma kitabu ya Luke.
Umesema si peke yangu nilidrop CRE, endelea.
Ai bro, kitabu ya Luke isome kutoka huko juu mpaka chini just for you to be tested.
Wewe na Yesu.
Uandike essay. Hebu imagine.
By the way, juu unasema hivyo, there's someone amepost hapa akasema the Kenyan government is the number one propaganda organization in this country. A Kenyan man schools clueless MPs attending a public participation for an already signed bill. Haya, cha tumsikie mkuu alienda akawaambia nini.
Hizo excuse. And lastly, hii mambo ya misinformation. Our government ndio number one propaganda organization that we have in this country.
If they want to finish you, they will finish you from State House, right from State House.
Hiyo ni part 1. Hakuna part 2.
Najaribu kutafuta nione. But it's true. Government is the number one propaganda machine, starting with system ya facts. Propaganda machine yote.
Hey bro, wewe nimekwambia nimesoma mambo ya fiber nikashangaa. Ai, kwani kuna fiber ya gavana sijui? Ama vijiji ni ya serikali?
And that is why msee kama Obinna alikuwa anasema vitu kama hizi.
A couple of things that are being said here are very ambiguous. The law is not supposed to be ambiguous. I've just read here this part. Let me read what is written here. This is number 4.
Yes.
Okay. It says section 27 of the Principal Act is amended in subsection 1 by inserting the words or is likely to cause that other person to commit suicide immediately after the word person appearing in paragraph B. So this part also, a lot of people have been talking about it. I'm an advocate for mental health awareness, and there's a part that says the cyber crimes, what was the correct wording about it? That it can be considered that you made someone else commit suicide, but how will you measure? This is the example that I'm using. Allow me to use this word. Someone can call me Ngombe today. To me, it might just be a by the way thing. But someone else can be called Ngombe and it can go to the most extremes. So what is the measure of? That is number one. The other problem that I have with this whole thing is, where was public participation, man? I was not called, I was not spoken to, so I want to know what is the public participation?
All right. All right.
Okay? Let me finish. Let me finish. Kidogo tu. Aya. Apart from that one also, I want to know what is the role of the judiciary? Because this whole, when I was reading it, NCCC, the National Cyber Coordination Committee, is answering to NSAC. The chair of NSAC is the president. Where is the judiciary? Aya. Also, this thing is going on to gag the freedom of expression because now people will fear to do a lot of things because it is not clear. It is ambiguous. So Obinna cannot sit on Obinna Show Live and interview you because if I talk about either the president or a member of parliament or any other Kenyan, I'm not sure if I'm overstepping on their freedom of expression.
Yes.
So which part is highlighting that and telling us, hey, Obinna, now this is the fine line? Aya, let's talk about pornography. Pornography, the whole part is supposed to be, I understand,
There's something about pornography. And hiyo kitu iliniudhi. You cannot say, si ilikuwa about child pornography sana sana. Walikuwa wanaongea kuhusu inappropriate child pornography. Is there appropriate child pornography? That's why ikisema kuhusu ambigu, but then nilisoma, nikafika hapo nikapause. I'm like, what do they mean by inappropriate child pornography? What child pornography is appropriate to them? Tuendelee. Anyway, MPs ni ng'ombe.
Is normally addressed with counties because there's this dance that happens in Mombasa, here, Madem Kushake, nini.
Eh, hiyo.
Kwa Mombasa, it is cultural. If you do it in Wajir, well, shindwe, bana, bana fanya namna hiyo, go ahead. If you do it in Kisumu, they'll be like, hey, the same thing. Aya, also in cult, in the cult space, how do we know this is a cult and this is not a cult? We have some denominations. Kuna madini kadhaa that zinakuanga, we grew up na bionga, hawa ni cult, hawa si cult, nini. So tunafanya pikipiki ponki. So how do we define and say this is cultural, this is not? But the part for the minors, that one, me, I'm 100%. The part for people now respecting each other's part, I'm okay. The last point, privacy.
Yeah.
If the government can access my private data from the telecos, then there's no privacy, man.
All right. Amazing.
Okay.
Very good concerns pale.
Yeah, exactly. If we don't debate it, if we don't argue it, if we don't fight it, we're done.
Lakini hiyo ya suicide, by the way, hiyo ya suicide,
But you bro, you know, the reason as to why there's freedom of expression and freedom of vile ungetaka kujieleza, expression in short, it's because if I sit here today, ama ukuje ukae chini, si ndio?
Hiyo suicide inachanganya sana.
Useme, "Hey, hebu angalia Lorenzo. Siku hizi mbona unatembea hivyo MC?" And probably nimedevelop a complication, si ndio? Aujui. Eh, manze anatembea fanya nini mchekacheke, si ndio? Niende nijinyonge. Does that mean that your words has caused someone else harm indirectly? Ameenda kajiua. The other thing, if ukienda utukane karao saizi, si ndio? There's always that freedom of kwenda kwambia karao fu. Watu wengi huanza kuwa na story ya morals nini nini nini, but in law hakuna story ya morals, it's the law. Morals achia kwenu, it's the law. Kama ni public indecency imestipulatiwa na kaji na aji na aji na aji. Kama ni mambo na kusumbua watu in the public spaces iko stipulated nafaa kuwa aji na aji. If you go ahead and take video, for example, ya Kanini, Alicia Kanini, si ndio? Mwende umeichukua online. Kuna watu wengi bedho hutumia hizo videos, ndio? Umechukua online, umekuja umeipost mahali. Twitter, Telegram, wherever. Pap. Now a minor amechukua ile video, ameenda na watch. That's exposing a child to pornographic content. But it's not you as the actress, actor, whoever wanaitangwa or OnlyFans kumfikishia huyo mtu that details, ndio? Someone took it, mwingine akaona akadownload, akachukua akapost kwa page yake, kwa account yake, kwa channel zake.
In short, wewe kama pornography actor ama pornstar, wewe uliweka kwa the right channels.
Right channel that iko na regulation that 18 plus can access it. Someone went ahead, Kenya, hizi video zote ni Mkenya akaona subscription, alienda akalipa akadownload.
Hizo kuna msee alikuwa anaelezea anasema hizi vitu zote pekee zinakuwaga covered. That's why hakuna mahali Kanini ashaiendewa.
Yeah, so that's in terms of child pornography, ikikuja ni that sector, exposing a child to pornographic, inappropriate pornographic content. It's a very gray area unless sasa ikuwe referenced based on this section of the constitution that covers huyo mtu. And that is why saizi wase wanahepa. By the way, do you know Australia right now watu wanahepa content creators who are below 16? They are running away. Reason being, they are passing a law that if you are below 16, you're not allowed to create content or to own content. And social media pia. 16 and above, you can. Below 16, hawezi. In the UK, right now, wanapewa digital IDs zinakuja. Hizo digital IDs ziko supposed to curb online content use. Now, people who sign up for content. And that is why there is a surge in the number of VPN downloads and subscriptions in the UK. So wanasema, kama Pornhub, for example, release statistics wakasema in the UK, they have seen the visit the site ikidrop by 70%.
Watu wanaonea kutoka Belgium.
Exactly. So, and then the contrary is within the UK in Play Store, they have seen a surge in people downloading VPNs in the UK. And then they also Pornhub wanasema now they have also seen a surge in people visiting Pornhub from other countries around the UK.
Pornhub ni ya wapi?
Pornhub is a US company, but see, it's incorporated in different places for it to run.
Yeah. Okay. Mi tukifinalize mi nitasema hivi. Hizi vitu zote mi huangalia place kama Jam Down, Jamaica. You see. But then the problems ambazo ziko Jamaica na the Caribbean countries, including hadi makina South America nini nini, niyo mambo ya kuuma ugali kubwa kuliko kenye unaweza meza. Why? US iliweza kukimbia sana. Although usisahau pia ilipata like independence how many years ago before sisi? It was 1780 something.
17 something. 85, if I'm not wrong.
80, 80, 84
84 or 85.
ama ni 86.
Independence.
No, ni 1876 wewe.
C75.
1876 ama 74. 1870, hebu angalia.
1776.
1776.
Yes, I know it's in the 17s. 1776.
So iko mbele yetu na 200 years almost, eh?
Yes. Yes.
Hawaso wakapigana na
Britain.
as in like wakapigana na sasa mashida zao.
Oh.
Wakapigana na floods. That's unaonaga drainage zao hadi mnaweza kimbizana na chopa huko na magari.
The reason as to why the US iko hivyo saizi, there's something nilikuwa nimesave hapa time tulikuwa tunaiongelea before. Inaitwa the American Civil War. Siku time tukibonga hapo nilikwambia they went through a civil war. So wanasema the American Civil War was a conflict between the Union, that is North, and the Confederacy, South, from 1861 to 1865, primarily caused by disagreements over slavery. So it began after 11 southern states succeeded and formed the Confederacy, and the first shot fired at Fort Sumter. The Union ultimately won, preserving the nation and ending slavery at a cost of 620,000 lives.
So Union sasa ni yenye iko south.
So hii ilikuwa tu a summary ya hizo vitu zote. The leader wa hiyo yote ilikuwa Abraham Lincoln, the Union president. Ulysses, mwesikia kusuja ameitwa Ulysses, Union General, Jefferson, Confederate president, and Robert E.
Zi.
Lee, Confederate general. The central cause for the issue of slavery, as southern states sought to preserve it, or the northern states sought to abolish it. The conflict also involved a long standing debate over state rights and the power of the federal governments. So during hiyo war yote, they came to realize 1861 to 1865.
Ati ilipia what year?
So during that time it's when they started creating his easy amendments, unasikia. And the reason as to why they have their second amendment ya ku-own weapons, it's so that if there's ever a second ama reincarnation of a civil war, they can defend themselves. You guess? So the government had a lot of monopoly of power. That's when on the first shot was fired at a certain place and then the war broke out. Citizens were caught in crosshairs. Hawajui wafanye nini, wajidefend aje.
Hawaelewi kunaenda aje.
So akina Abraham Lincoln ndo walikuwa involved na hii story yote nini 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 mpaka ikaisha. So right now the US government cannot, as much as nasemanga government iko na the monopoly of violence, if they start violence, wanaweza wamaliza. But again, citizens feel safer wakijua niko naitoka. Mkinikujia na mimi pia kuna vile naweza kuja vibaya pia mimi. That is what inawapatia that confidence ya kujua hawezi sukumwa sana.
Okay. Thank you so much for that. But my point was, yeah, you see, sisi kwetu kuna saying inasemaga shida ni mwalimu. You go through some problems. So through creating solutions, so through those problems you come up with a solution.
Solution.
Na inakuwa long lasting. Na unakuwa sasa umelearn shida ni mwalimu, inakufunza something.
Mwalimu.
So I feel like nilikuwa sasa nakupa example ya Jamaica na kina sisi. When did Jamaica gain independence and blah blah blah? Na hizo countries za Caribbean. Ananiletea Independence Day na mimi nataka kujua ili gain independence lini. Date 1962. Unaona? So in 1962 ni kama sisi tu. Your neighbors ambao ndio wanaunda iPhones na nini na nini, wasoko 200 years older than you. Unaona? Haya, guns utazipata kwa urahisi, si ni hapo tu. Kila as in so mashida zenu zenye mko nazo, mko na mashida za kisasa, mashida za kisasa na solution ambazo hamwezi afford. Because hizo shida zenye mlifaa mpitie, mfikirie, you do some, mkuje muunde solution zenu, hamtaki hizo.
Sasa sijui nitakuelezeaje.
Yeah.
Ni kama na jamaa alikuwa ananiambia Afrika sijui tunaishigi aje. Alikuwa zile za imagine kuna blueprint ya kuunda simu na hamwezi jiundia simu. Kuna mtu alipitia hiyo shida, kapitia shida nini, simu ikakaa nini. So kuna hiyo blueprint. Ukisoma unaweza elezewa venye simu ili, but hamwezi unda.
Okay.
So as Africans, ama tuseme Kenyans, we can borrow. Kina Kibaki borrowed a very good constitution ya 2010 na ikatuokolea sana.
Yes.
Now we can borrow those blueprints, tujaribu kuharakisha process ya kufika mahali tunataka kufika, design ya Singapore.
Na Africa, yeah. True.
Unashika sasa Kenya namaanisha. You can borrow those blueprints. Si lazima nyinyi muanze sijui ati hawa say floods walianza kujenga tu drainage kama ututu wetu. Nyinyi mnaweza, si kuna matinga, wao hawako na matinga. Si muunde tu drainage ambayo inaweza beba.
True. True.
Sijui kona get. Yaani Amero ashafika huko na wao hawakuwaga na hizo matinga. Sasa nyinyi mko nazo hizo excavators nini nini.
Yeah.
So you do that. In fact, saa hii zile country ambazo zina develop zinafaa kuwa zile the kind of construction zinaangusha. Hakuna nyumba ifai kuwa na basement saa hii. Hakuna nyumba ambayo ifai kuwa na basement. Majuu ni kubomoa wanabomoa waki, but saa hii hakufai kuwa kama majuu hadi makaso ziko na basement ni za miaka gani? Unaona sasa?
Yeah.
So wacha tu niseme Africans, hata sasema Kenyans. There was that kale kabook kenye nilikuwa nakwambia, ka kitabu fulani, sijui walikuwa nafikiria wasee watakuwa wajinga hadi lini. I don't know, walikuwa wamekaa chini wakaona watu watakuwa wajinga hadi lini. Sijui wakikaa chini walikuwa nafikiriaje, but sasa ka kitabu kanafaa ka change.
True.
That ka book should be now updated because utashindaje 98% na ukuwe sworn in kwa barracks? Kwani ulivotiwa na aliens? Sasa mi hata mi huangalia sasa wazungu niko like, so wanatuonaga yani sisi ni wenda wazimu bro.
Wajinga.
Sisi tu ni watu yani msee anaulizwa ni aje eh. Na sasa ukiangalia kuna demokrasia huko kwenu ya siasa. Ambe, hey, na watu umefunga.
Acha tuiachie tu hapo. Juu sasa public participation muhimu, watu waende wa participate.
Aki watu wana participate wapi na ndio inafungwa?
Ndio nasema hata kwa hii sasa hii ndio inafaa watu wajitokeze wa participate vizuri, waseme no.
Fair enough. Fair enough.
Anyway, sawa. Thank you. See you in the next episode.
Adios.
Peace.